Bifu la Hamisa Mobetto pamoja na Zari limeweza kushikilia headline kwa muda mrefu sasa. Ni tangu pale wawili hao walipohudhuria nchini Uganda kwa ajili ya event ambazo ziliandaliwa. Na watu walisubiri hizo event kwa hamu sana ili kujua event ipi itahudhuriwa na watu wengi kati ya Zari na Hamisa Mobetto. Lakini kwa research ndogo ambayo imefanyika mtandaoni, inasemekana Zari White Party ndio event ambayo ilikuwa na watu nyomi, yani watu wengi. Na picha kamili ilianza mara tu baada ya hizo event kuisha. Zari pamoja na Hamisa Mobetto wakaanza kurushiana maneno ya vijembe kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na Snapchat. Kwenye Snapchat, mwanadada Zari the Boss Lady aliposti maneno yafuatayo: kuna tofauti kati ya tembo na mbu, baraka juu ya baraka. Na kama tunavyojua tembo ni mkubwa na mbu ni mdogo, hivyo Zari ni tembo na Hamisa ni mbu, kwa maana ya Zari the Boss Lady. Lakini Hamisa Mobetto hakuweza kuvumilia maneno hayo na moja kwa moja akaenda kwenye mtandao wa Snapchat na kuposti maneno yafuatayo. Amesema tembo hana madhara sana kwa binadamu, ila mbu kila siku watu wanalazwa hospitalini. Akaweka hashtag akaandika mbu ni hatari sana kwa maisha yako. Pia Hamisa Mobetto akaposti posti nyingine akasema, wewe endelea kulilia kuvishwa pete wakati mwenzako ni mume wa mtu, yani akimaanisha Diamond tayari ni mume wa mtu. Na mahusiano yao yanaendelea kimya kimya kwa mujibu wa peji mbalimbali za udaku kutoka Instagram. Mwishoni, Hamisa Mobetto aliposti video ambayo alikuwa akicheza nyimbo ya Diamond kwenye tuzo zilizofanyika nchini Nigeria, kipindi ambacho walienda pamoja nchini Nigeria. Lakini video hiyo ilipostiwa na Hamisa kwa malengo ya kumkomoa Zari the Boss Lady. Asante sana, endelea kutazama Hot Chamber kwa habari mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Hot Chamber.